Karibu tena. Kulikuwa na kizaazaa kaunti ya Kiambu wakati wa msako mkali dhidi ya wachuuzi baada ya askari wa kaunti ya Kiambu kufika eneo la Kiganjo na kuanza kuwafurusha wafanyabiashara kwa madai ya kutolipa ushuru wa kaunti. Askari hao ambao walikuwa pamoja na polisi wa kawaida wanadaiwa kuharibu bidhaa hizo za biashara na wanakadiria hasara kubwa kwa wengine wakisema waliibiwa pesa kwenye maduka yao ya M-Pesa. Wafanyabiashara hao wanasema walikatazwa kuandikisha ripoti kwa polisi na maafisa wa polisi wenyewe. Awali kulikuwa na maandamano ya kupinga unyanyasaji ambao wamekumbana nao kutoka kwa maafisa wa serikali ya kaunti.
Kanjo wamekuwa wakituvamia kila mara kwa mara. Tungeomba serikali ya Kanjo badala ya kutufanyia hivyo wakuje kama vile tumekuwa tukiomba mara kwa mara, tukae chini na wao tujadiliane ile pesa sisi wananchi tunaweza toa kama ya lesensi ya kazi, ili hii mvutano wa sisi na watu wa biashara.
Wengine vile walikuja kwetu, hiyo si kuchukua, hiyo ni kama kuibiwa. Tumeibiwa. That is stealing. Hiyo si kusema ati hujalipa license, unachukua vitu za mtu hata mwenye duka hayuko. Hamtaki kusikiza, you just take people's things and go with them. Hawa ni wezi sana. Juu mwenye alirelease hawa watu, you know, ambia serikali lakini hawatusikizi.